Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Muda waendelea kuyoyoma kwa kampuni ya ndege Afrika Kusini, huku masaibu ya kifedha yakizidi. Je, itasalia na pumzi? Tunadadisi hilo baadaye. Tanzania ni kati ya nchi nne barani Afrika ambazo huenda zikapigwa marufuku kwa raia wake kuingia nchini Marekani. Kisa na maana, tegea. Kisha tunavalia njuga gharama ya matibabu na madawa barani Afrika. Na masalam popote ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu katika toleo la leo, alafu tuende kazi. Barabara. Haya ni makala yanayoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu kutoka barani na Afrika na kimataifa. Mie ni Lynace Mwashighadi. Kampuni ya ndege Afrika Kusini Jumanne wiki hii ilisitisha safari za ndege za kimataifa na zile za ndani ya nchi zilizoratibiwa kwa usafiri kati ya tarehe 20 na 25 mwezi huu, hii ikiwa muda wa siku 5 ili kuhifadhi fedha. Kulingana na mawasiliano kutoka kampuni hiyo, jumla ya safari za ndege 38 zimesitishwa, 28 zikiwa za ndani ya nchi na 10 zikiwa za kimataifa. Ili kuhakikisha kwamba abiria wanaosafiri, SAA kwa sasa inafanya kazi kwa karibu na ndege za Mango zilizo chini ya usimamizi wa SAA ili kuhakikisha abiria wanaosafiri ndani ya nchi hawakwami, huku akijumlisha safari za ndege zinazoelekea sehemu moja au bara ili kuhakikisha abiria wote wanabebwa. SAA ambayo imenunua ndege zingine aina ya Airbus A350-900 italazimika kuuza jumla ya ndege 9, 5 aina ya Airbus 340 300 na 4 za Airbus 340-600 ili kupunguza gharama za operesheni. SAA ambayo inaonekana kupungukiwa na fedha za kujisimamia bado inasubiria fedha dola milioni 137 kutoka kwa serikali kuikwamua. Na mwenzangu Peter Mwangangi amemhoji Captain Paul Gishanga ambaye kwa wakati mmoja alikuwa afisa mkuu mtendaji wa shirikisho la marubani nchini Kenya. Alianza kwa kumuuliza wakati ndege inaposhindwa kutekeleza baadhi ya shughuli zake, hatua inayofaa kufuatwa ni ipi? Tumsikize.
Baadhi za mikakati ambayo shirika inatakikana kufanya ni kuangalia ni mambo gani ambayo yanafanya kampuni iwe na hasara. Naweza sema kampuni zote hizi za Afrika tunaona zinakusanya pesa za kutosha. Kaya shirika za Kenya, ya South Africa, tunaona ni bilioni zaidi ya $1 billion.
Dola bilioni 1.
Dola bilioni 1. Na kutoka hizo pesa tunakuta zinalipa zaidi ya pesa ambazo wamekusanya. Na kama kampuni ingetaka kuendelea, ni vizuri iangalie ni wapi ambapo wanatumia pesa zaidi. Tukisema cost drivers ama zile yale mambo ambayo tunalipa zaidi ni ukopeshaji wa ndege, aircraft leases, tuseme mambo ya kutengeneza ndege, maintenance, na pia mafuta ambayo ndege hizi hutumia. So tukiangalia katika hizi bidhaa, tunaweza angalia ni vipi tunaweza punguza gharama ya zile vitu ambazo tunalipa.
Tukiangalia makampuni mengi kwa mfano la Afrika Kusini, unapata kwamba wanasubiri serikali ama serikali kuweka pesa pale ili iwaokoe kutoka kwa deni. Unadhani hatua kama hii ndio mkondo kama huu ndio unafaa?
Shirika zote za ndege, tuseme shirika zote ambazo zimezinduliwa na tuseme serikali, zina manufaa kubwa kwa nchi, na ni vizuri nchi ambazo ziko na shida kwa shirika zao ziwasaidie hizi shirika ili zipate kuinuka kidogo. Lakini kabla hizo pesa hazijapeana, ni vizuri waangalie operation za hizi kampuni, waangalie ni wapi ambao wanatumia pesa vibaya kabla wa kuzipatia pesa. Juu hii shida itatokea mwaka nenda mwaka rudi, ni vizuri kampuni iangalie operation na kule ambao haifai, hakuna faida kwa safari zingine zikatishwe, na kule kuna faida pengine waongeze.
Ukiangalia mashirika mengi ya kampuni za ndege hapa Afrika yanapata hasara. Yanaweza vipi kupata faida?
Lazima kila shirika iangalie ni wapi walipopata hii shida. Juu vile nimesema zinakusanya pesa nyingi, lakini tukienda kidogo nyuma tunaona kuna wakati ambao mikakati yao Ya kupanua kampuni ilipofanywa, pengine walichukua tuseme ndege mingi kushinda yale ambayo wanaweza yes, ama hawawezi lipa kwa pesa ile ambao wanakusanya.
Safari ambazo wako nazo.
So lazima kampuni irudi nyuma kidogo, iangalie ni wapi ambao tuseme unga ilizidi maji.
Naam, kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa, ambapo vyombo vya habari vya Marekani vimetaja Tanzania kama moja ya nchi nne za Afrika ambazo zinaweza kupigwa marufuku raia wake kuingia nchini Marekani. Nchi nyingine ni Nigeria, Sudan na Eritrea. Zuio hilo halitarajiwi kuwa la moja kwa moja ama kuathiri kila mtu, bali aina fulani ya visa. Haijulikani kwa nini Tanzania imo kwenye orodha hiyo. Kampuni ya mawasiliano ya Vodacom nchini Tanzania imesema kuwa zaidi ya wateja wake 150,000 ambao hawakusajili laini zao za simu kwa alama ya vidole wamezimiwa laini zao. Jumatatu ilikuwa siku ya mwisho kwa shughuli hiyo ambayo inatekelezwa kwa lengo la kukabiliana na utapeli. Alafu kampuni ya Vodafone imetangaza kujiondoa kwenye mradi wa Facebook wa kutengeneza sarafu ya kidijitali ya Libra. Makampuni ya PayPal, Mastercard na Visa pia wamejiondoa kwenye shughuli hiyo. Mnamo Juni mwaka jana, Facebook ilitangaza kuwa itazindua sarafu ya Libra kwa ushirikiano na makampuni makubwa duniani. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia hivi punde gharama ya matibabu na madawa barani Afrika. Haya, kwa sasa tuangazie gharama ya bei ya dawa barani Afrika. Je, kuna nafasi ya Afrika kutengeneza dawa zake mwenyewe na manufaa yake yatakuwa ni yapi? Sasa kulingana na ripoti ya McKinsey ni kwamba asilimia 70 hadi 90 ya dawa zinazotengenezwa zinazotumiwa barani zinaagizwa kutoka mataifa ya nje, tukilinganisha na nchi kama India ambayo inaagiza asilimia 20 pekee kutoka nje ya taifa lake, huku China ikiagiza asilimia 5 tu. China ina utengenezaji wa dawa takriban 375 haswa kaskazini mwa Afrika kutumikia idadi ya watu bilioni 1.3. Sasa thamani ya soko hii ni asilimia au ni dola bilioni 14. Ripoti ya McKinsey imeendelea kusema kuwa tembe za dawa pamoja na krimu za kujipaka zinazotengenezwa nchini Uhabeshi na Nigeria gharama yake iko chini kwa asilimia 5 hadi 15 kuliko kuagizia kutoka India. Na tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora ni hatua gani zinazofaa kuchukuliwa ili kupunguza bei ya dawa za matibabu barani Afrika. Tusikize.
Baadhi ya zile njia serikali za Afrika zinazotumia kupunguza bei za madawa ni kuhimiza utumiaji wa yale madawa asili, yani generic drugs, sababu bei yake ni ya chini. Kisha pia serikali zinazochapisha viwango vya juu vya rejareja kwenye paketi za madawa, na pia kuhakikisha madawa mengi yanatengenezwa viwandani humu Afrika, sio lazima anunuliwe kutoka kule.
Matumizi ya teknolojia kama Uzima Health zenye kufuatilia kwa ufasaha mahitaji na usambazaji wa dawa ni muhimu na unaweza kupunguza kwa kiwango kikubwa bei ya dawa katika bara la Afrika.
Kwa sasa kuangazia suala hili kwa kina, naungana naye Daktari Wanjiru Karimi atueleze kwa kina. Mbona Afrika haitengenezi dawa zake mwenyewe?
Kitu la kwanza linalosababisha mambo haya ni kama ukosefu wa wataalamu katika kuwekezaji kutengeneza madawa haya, kutokuwepo pia kwa miundombinu ya kutengeneza madawa haya, alafu pia kunazo changamoto mingi kama gharama ya juu ya kutengeneza madawa haya.
Inafaa ifanye nini? Umetaja miundombinu, lakini Afrika ifanye nini ili iweze kuhakikisha kwamba dawa inatengenezwa wenyewe?
Nafikiria kama bara la Afrika tunaweza weka sera endelevu na zenye motisha kwa watu wanaopenda kutengeneza madawa haya, na pia uwepo wa viwango vya juu vinavyofaa tunapotengeneza madawa. Naam.
Dawa gushi zipo nyingi sana katika masoko ya Afrika.
Kweli.
Tufanyeje kuyapunguza? Maanake bado yana kwa wale ambao wanatumia yana leta ile dhana au unatumia alafu ukitumia dawa zingine inaleta resistance tuseme. Tufanyeje?
Tunaweza wekeza kanuni za serikali zitakazo hakikisha kiwango cha juu kimefuatiliwa. Na kwa hivyo tunafaa tuangalie serikali zetu
Shukran sana daktari.
Thank you.
Naam, tukiachana na hayo sasa, wakati muda wa mwisho wa Uingereza kujitoa katika muungano wa Ulaya ukikaribia, nchi hiyo wiki hii imezindua mikakati mipya ya kibiashara na ushirikiano na mataifa ya Afrika, kipaumbele kikiwa ni miundombinu na biashara. Aidha, waziri wa Uingereza anayesimamia maendeleo ya kimataifa alitembelea Kenya hivi karibuni na kuhoji kuwa Uingereza imesaini makubaliano ya kibiashara yenye thamani ya dola bilioni 6.5. Mwandishi wa BBC Ansoi anatuarifu zaidi.
Mwanzo mpya wa kuleta maendeleo barani Afrika ndio mwelekeo ambao unachukuliwa sasa na Uingereza, kwa mujibu wa waziri wa maendeleo ya kimataifa Alok Sharma. Katika ziara yake Kenya, alikutana na kikundi hiki cha wakulima wa mtama katika kaunti ya Kisumu. Wametumia ufadhili kutoka Uingereza kununua mashine hii na kuimarisha kilimo. Mjini wana soko lililo tayari katika kiwanda hiki cha kutengeneza tembo. Uingereza umekuwa na uhusiano mrefu sana na nchi nyingi hapa barani Afrika. Hapa Kenya, baina ya makampuni makubwa zaidi 10, 7 zinamilikiwa na Waingereza. Lakini sasa kuna ushindani mkali wa uwekezaji hususan kutoka nchi za China na sasa Russia. Kwa nini mataifa hayo yote yanaelekeza uwekezaji barani Afrika? Bara hili lina idadi kubwa zaidi ya watu wenye umri mdogo duniani. Inatabiriwa kuwa miongo mitatu ijayo, robo ya wanunuzi watakuwa wanaishi Afrika. Ina maana pia kuwa kutakuwa na idadi kubwa ya wafanyikazi. Uingereza sasa inanuia kufadhili zaidi uwekezaji barani Afrika.
When I became the Secretary of State for International Development, I was very keen that we focus on areas such as economic development, such as infrastructure.
Nilipoteuliwa kuwa waziri wa maendeleo ya kimataifa, nilitaka tujikite zaidi katika maendeleo ya kiuchumi kama miundombinu.
Ultimately, we want to help people and countries to become economically self-sustaining.
Tulitaka kuwasaidia watu wajitegemee zaidi kiuchumi.
Na iwapo ilikupita, mtandao wa ngono wa YouPorn umesema kuwa utampa mwanamfalme Meghan Markle kazi, lakini sio kazi unayofikiria. Makamu wa rais wa YouPorn Charlie Hughes analiandika barua akisema kuwa tungependa kukupa nafasi ya kipekee ya mkurugenzi wa mipango maalum ili kusaidia katika shughuli zetu za uhisani. Alafu maafisa wa China wameonya kuwa virusi vipya vya jina Novel coronavirus huenda vikaanza kusambaa mbali zaidi. Idadi ya waliofariki imeongezeka kuwa watu 9 huku visa vingine 440 vikithibitishwa. Mie ni Lynace Mwashighadi, mwisho mwa Mitikasi hii leo. Mola akiridhia,